Naita hivyo kama nani bwana.
Samahani, nawaombeni kidogo.
Hiyo ndio kauli za nani bwana, za kibinadamu. Sio ndo nini, sio kuku. Sababu wewe Mwarabu au
Habari yako?
Poa.
Habari yako?
fresh.
Salama eh? Mimi nimesimama hapa kwa muda mrefu sana, nilikuwa najaribu kuangalia kufuatilia kopo wanasema kopo. Nimejaribu kuziangalia, lakini nyie watu wawili mmenivutia sana, jinsi tu ya muonekano wenu na jinsi mlivyo mmenivutia sana. Kwa hiyo imenibidi niwaite tuweze kuzungumza mambo mawili matatu, au mnasemaje?
Ndio zungumza.
Sawa, asante sana. Sasa mi bwana ni wananiita Sharu aka Bwana Mtoa Bahati.
Kisa Mwarabu.
Sio kisa Mwarabu, ila mimi ni Bwana Mtoa Bahati kwa sababu ni mtu ambaye kila baada ya muda fulani huwa anapenda kuwapa watu bahati zao. Kwa hiyo
Tupe na sisi bahati zetu.
unahitaji bahati eh?
Si mtoa bahati jamani.
Safi sana. Sasa sogea. Geuke.
Ndio hiyo kazi.
Hapana. Kuna kitu nakiangalia. Geuka tena, zunguka hivi. Mimi nilikuwa na jambo moja nataka niwashirikishe. Ni huyu ni mke wako eh? Wa ndoa kabisa.
Ndio.
Unaonekana una njaa kijana.
Hayo achana nayo.
Sasa iko hivi, mimi nahitaji kulala na mke wako kwa usiku mmoja. Nitakupa shilingi bilioni 1. Nikishamaliza tu kulala naye kwa usiku mmoja, bilioni 1 unachukua.
Unaona nichukuliaje?
Ukuchukulia vipi?
Yaani
Mimi nimezungumza hisia zangu, nimekuelezea.
kwa hisia zako kwa wake za watu.
Hapana, sio hisia zangu kwa wake za watu.
Kumbe
Mimi kwa sababu ni mtu ambaye nasaidia watu, kwa hiyo nimeona ni bora niwashirikishe nyie kopo. Kopo ziko nyingi ujue. Mpaka nimewachagua nyinyi, nimeona nyinyi ni watu ambao mko serious na mna hisia na ambazo zinaendana na mimi.
kuwa makini.
Dadangu, bilioni 1 unatumia laki moja laki moja kila siku ndani ya miaka 27. Mnaiacha bilioni 1? Mnaiacha kabisa bilioni 1. Kopo ziko nyingi mtaani hapa.
Chukua hiyo namba kwanza tumuone mwisho wake.
Wewe chukua namba ya simu, andika hapo namba ya simu. Utakapokuwa tayari utanipigia simu na nitakuelekeza wapi umlete. Na dada andika namba.
Yaani wewe unachukuliaje huyu? Wewe unachukuliaje?
Hebu andika kwanza namba yake.
Kwa hiyo unataka
Mtu kama huyo tunataka tuone mwisho wake uko wapi. Hebu muandike hizo namba kwanza.
Hilo ndo jambo la msingi dadangu.
Andika.
0719 93 8000. Na WhatsApp inapatikana, lakini usitume message WhatsApp, sawa? Basi utakapokuwa tayari, wala usinibipu. Wewe ukiwa tayari tu nipigie moja kwa moja, wala usitume message. Nitakuelekeza wapi pa kumleta. Namba yangu nimekupa, usisahau kunipigia.
bilioni 1. Unajua ni pesa nyingi sana. Afu kwa mwanamke wenyewe huyu ndiyo ni mke wangu, ila ana muda mrefu hazai. Nikichukua ile hela sinaenda kutafuta mwanamke mzuri atanizalia na nitaishi vizuri. Nisiache hela, nampa chake kidogo, mimi natembea. Haya maisha bwana.
Zikoje huyu? Yaani bilioni 1 kweli? Yaani kirahisi rahisi tu bilioni 1 naikataa. Mimi nimetembea na wanaume wangapi mpaka sasa hivi? Mpaka nimkataa yule kaka kwa usiku mmoja tu. Mimi akikataa namtoroka hata usiku. Kwanza leo nataka tukilala niibe ile simu yake, niziibe zile namba. Na nikizipata hizo hela mwanamume mwenyewe simtaki. Mwanamume mwenyewe mchafu, hajipendi kama nini. Namtoroka nikatumia hela zangu huko mbele kwa mbele. Siwezi kuwa naye. Namsikiliza leo tu, nikimwona anazingua ni mimi nitakavyoenda kumtafuta yule kaka, nitakavyolala naye mwenyewe atajua.
Unajua mke wangu Wande, wewe ndo maisha yangu, wewe ndo kila kitu changu. Mimi na wewe tuna muda mrefu sana tunaishi kwenye maisha haya, leo tunapata, kesho tunakosa. Ujue muda wote huwa na yale maneno ya yule jamaa pale tangu jana ile yakawa yananirudia rudia kichwani, yananirudia sana kichwani. Hasa nikawa nawaza, unajua bilioni 1 ni pesa nyingi sana.
Ndio.
Kawa nawaza huyu ni muongo ama ni mkweli? Na kama ni mkweli, mbona yeye yuko vile?
Sasa mume wangu wewe utamwangalia mtu kwa nje tu. Wewe hujui mtu mwingine muonekano tu. Labda kweli.
Unajua muda mwisho wa siku unajua anaweza katubadilishia maisha.
Mimi mwenyewe nimelifikiria kama nini.
Ila mke wangu unajua mimi nakupenda sana. Na wivu, yaani kuna kawivu fulani kanakuja hapa, kuna mwingine kataka kimbie lakini kanakuja, kanataka kimbie lakini kanakuja. Kwa hiyo nakuta sielewi. Sasa nimewaza nikaona nije niongee na wewe. Labda unaweza kawa una wazo fulani. Wewe una wazo gani juu ya hili?
Mimi bwana, wazo langu mimi hapa mume wangu kwamba tumpigie tu yule mtu. Maana mimi mwenyewe nishawaza, nimeona hiyo bahati tukisema tuipoteza tutakuja kupata tena bahati kama hiyo huko. Kwa bahati kama hizo pia hazijirudiagi mara mbili mume wangu.
Lakini si mara moja
Ndiyo.
akitaka kurudia.
Sasa tukipata hela tena anamrudia nani nani?
Anaweza akasema oh, siwapi hela leo tena alale hapa hapa.
Kwani si wajinga, aweke hela hapo. Wewe unashika, mimi naingia naye ndani.
Yaani hapo kwenye kuingia ndani hapo. Ila
Kwa hiyo hutaki au?
ngoja tumjaribu. Ni save nani?
Tulimwandika Mwarabu.
Oho.
Kuna watu waongo mume wangu.
Ngoja nijaribu tena. Kweli fungu la kukosa la kukosa eh?
Yaani yule baba katutamanisha afa anajifanya kazi na simu.
Sasa nimezuiliwa, yani
Katublock.
Sasa si anatujua. Inaita. Unatakiwa kuna maneno unatakiwa waanze kupangilia, sio?
Huyu naye alikwambia usimbipunge, mpigie moja kwa moja.
Sasa mimi sinakuwa najaribu. Lazima ujipange kwamba unaanza neno gani, unapita neno gani. Sasa wewe ukurupu tu, halo ndo mimi, anaweza kuona una tamaa sana, japokuwa tunaitaka hela. Ngoja.
Mpigie kwa kujipanga.
Tumekaa tu hapa.
Ile gani mke wangu? Pesa
Vipi, si upo tayari?
kwa tupate hiyo bilioni
Ah, mimi safi.
Wewe bwana.
1 ili tuje na nyumba milioni.
Kweli maana nishatoka maisha
Oa.
Wewe.
magumu kama
Hapa kuna nini?
Bilioni.
Kuona nyinyi mpo kwenye foleni?
Unauza maswali tena? Mabilioni hapa.
Wewe na wewe fuateni. Fadhali. Ah. Kwa foleni bwana.
Ah,
Wewe mwanangu, hizi dharau yani.
sielewi.
Sijapenda.
Askari, unaonaje jambo? Sielewi.
Mimi nimekaa tangia saa 1 nasubirio bilioni 1, naacha kazi zangu nakuja kwa ajili ya bilioni 1.
Saa 1.
Leo hii mtu anafika tu anaingia ndani.
Sasa
Hizi ni dharau. Sijapenda mke wangu.
mbona kaanza huku sasa?
Saa 7.
Bwana sikiliza bwana.
Ndo wamekuja? Karibuni sana. Karibuni sana. Sasa
No boss.
kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba mke wako atalala hapa kwa usiku mmoja, tutakupatia bilioni 1. Si tumeelewana? Kwa hiyo kwa swala hilo tumekubaliana.
Hiyo ina shida.
Chawa, tulia. Tulia kidogo. Sasa hivi tuna mazungumzo, kwa hiyo tuzungumze kidogo alafu wewe utaendelea na uchawa wako, sawa? Tumekubaliana? Kuna tatizo lolote kabla hatujaanza hiyo process, labda waifu labda ana pressure, ana sukari, ana nini, zungumza.
Hana tatizo lolote.
Nasema hivyo kwa sababu sisi binadamu tunaweza tukawa naye hapa karibu, kwa hiyo usiku mmoja likaja likatokea tatizo, kumbe tatizo unalifahamu muda mrefu tu. Na sisi tunataka mke wako kesho uje umchukue salama, na pesa yako uje uchukue ikiwa imekamilika vizuri kabisa. Na walinzi juu watakulinda mpaka unafika nyumbani na hela yako. Mabaunsa, chawa, bwana, mzigo ambao mlikuwa mmeniagizia, mzigo huu hapo umeshaletwa. Nadhani mali mmeiona iko vizuri kabisa. Umeshaelewa? Kwa hiyo mnachotakiwa kukifanya nyinyi ni kwamba mimi kesho nalipia bilioni 1 kwa ajili ya huu mzigo mlale nao usiku kucha. Wewe bwana mkubwa, huyu ametoka jela, ana miaka 3, ana upwiru. Nikisema upwiru namaanisha upwiru plus. Kwa hiyo leo upige show. Ujue bilioni 1 nyingi sana. Na nimetoa hiyo kwa ajili yenu kwa sababu ya upendo wenu. Chukueni mzigo huu hapa.
Mimi nilikubali kwa sababu nikajua wewe Mwarabu una kibamia, una kitambi. Sasa hawa vidari hivi, sitaki mke wangu. Sitaki kabisa.
Wewe umejuaje kama mimi na kibamia?
Si una kitambi? Kila mwenye kitambi ana kibamia, na ndio maana mimi nikakubali.